Asogee wala adribo. Mtu.
Sasa Issa, umeona ndugu zenu, marafiki zenu, majirani zenu amemrudisha yule TK Master Onyango, shughuli yake aliona msimu ambao umepita.
Naam.
Mnakutana nao tena mwezi wa 10.
Ukitoa tukio la Onyango, tukio lenyewe la Kisinda nilipe. Ukitoa tukio la Onyango, lengine
Uwezo wake uwanjani kama ambavyo alikuwa anakimbia na mpira.
Kafanya wapi uwezo wake uwanjani?
Siku ya mechi za ligi kuu wakati kipindi yuko Yanga.
Alipotoka au hapa?
Kipindi yuko Yanga.
Kwa tuambie tu kwa uwezo wa Yanga na Kisinda ni sawa sawa.
Kwa nini? Yaani kwamba
Niambie timu gani Yanga imewaalika East Africa labda. Timu gani?
Kipindi cha pre-season.
Kipindi hichi. Na nakusikia wewe hujui. Timu gani?
Mimi sijui.
Sasa
Walikuwa Avic Town.
usiipambe Kigamboni.
Kigamboni, Avic Town.
Nauli 400 unachanja tu pale kwa Mama Samia.
Sasa Issa.
Hatari.
Sasa Issa. Mnaenda kucheza michezo ya kimataifa klabu bingwa, klabu bingwa.
Naam.
Na mzigoni.
Mzigoni. Tunarudi mzigoni, tunarudi mzigoni.
Mnaanza away.
Na tuko juu pale.
Mko juu.
Ndio timu ya kwanza. Rais Mama Samia. Rais Mama Samia, president wa kike mwenye akili nyingi, Rais Mama Samia amewahesabu watu wote Simba kwa juu. Sasa na makazi.
Msimamo wa ligi kuu.
Sasa na makazi.
Pointi sawa, tofauti magoli.
Simba point. Point.
Pointi sawa, 6-6.
Alafu?
6-6.
Alafu magoli?
Magoli tu. Magoli.
Hata matwinsi wale. Hata matwinsi. Kuna mdogo na mkubwa. Matwinsi wale. Kuna mdogo na mkubwa. Ndio utaratibu hiyo kwa hivyo. No doubt bro.
Lakini Issa, katika sawa.
Ndio timu ya kwanza iliyo wamehesabu sensa ikiwa juu pale.
Kwenye sensa Na pointi 6.
Sawa. No doubt. Lakini ndio timu ya kwanza duniani inayovaa jezi ya zamani mazoezini, Yanga. Aibu kaka. Yaani jezi ya Saido anavaa Aziz Ki. Una akili kweli?
Sawa, kwenye usajili sasa msimu huu. Mmoja ya wachezaji ambao alizungumza sana, wachezaji ambao wa ndani. Habibu Kiombo, Victor Akpan ni mmoja ya wachezaji ambao wamezungumza sana.
Hatari hao.
Wameridhika na performance yao. So far kwa mechi ambazo
Hatari hao waache na mmoja yule kacheza nyuma, nani anaitwa? Wa Simba. Beki yule.
Soro Kapama.
Huyo mtu kiraka.
Victor.
Wote hatari hao kaka. Achukua mpira huko anaangalia huko. Chukulia hapa anaangalia huko. Chukulia hapa anaangalia hapa. Nipe nikupe hiyo.
Umeona hatari lakini upande wa pili.
Safari. Baba, usajili wa Simba na kipindi hichi, nafsi zetu wana Simba.
Kuna miamba pale.
Kwa unajua mpira lakini. Burudani baridi kabisa. Na furaha wana Simba ndio unaiona sasa. Ndio maana ligi imeanza. Mbabe alikuwa anatusumbua sana. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi. Kagera Sugar wametusumbua sana. Kutana nao ligi kuu before kutana nao.
Kwenye ligi kuu.
Lakini juzi hapa Kagera Sugar mzungu kawalaza Mwaisela, Amana, Nazi mmoja, wala hatari wote tunaambiwa kipa, beki wote. Mlete mzungu.
Kipa alitema ile.
Baada ya hapo
Mzungu katani.
kaika kamba, baada ya hapo beki lalia huko lalia huko. Chali wote unaambiwa. Huwezi kuamini.
Hali ngumu.
Na huwezi kuamini kwa sababu timu ya Simba ni timu kubwa. Ndio maana imealikwa. Ndugu zetu sana kwa za ndani. Za ndani kabisa. Kwa nini hawajaalikwa ndugu zetu?
Za ndani.
Za ndani kabisa. Ni dabi ya Simba na Yanga. Wanaangalia watu wote ujue. Sasa hivi maisha ya mtandao yako mkononi. Kwa sasa ile dabi Simba ilikuwa hotelini, baada ya hotelini imechukua basi lake uwanjani, uwanjani vyumbani, uwanjani. Ndugu zetu ndio Kigamboni.
Nasikia mlikuwa mnakaa bwenini. Sawa. Mlikuwa mnakaa mabweni ya shule kule Misri. Hizo.
Subiri kwanza, usitoke kwenye mchezo.
Sawa, sawa. Sawa.
Ndugu zetu wamepita kwenye pantoni. Wamepita kwenye pantoni. Wamekuja hapa, wameingilia kule nyuma nyuma vyooni kule. Sasa kule ndo wanaona timu gani imeingilia vyooni, alafu wako peku.
Technique ile. Walikuwa peku.
Wako peku, wameingilia vyooni. Sasa ile kwenye dabi ile ki international TFF, CAF, FIFA inashusha vyeo.
Kwenye dabi. Sawa.
Sio nakwambia, inashusha vyeo. Timu haiwezi kuingilia chooni. Basi lako la timu ulitaki. Basi lako la timu, basi lako wewe.
Lakini si mlichoma moto kule South Africa, umesahau?
Asisi moto baridi.
Technique zile ni sawa na nyinyi ambao Baridi uwanjani.
Baridi. South kuna baridi.
Uwanjani?
Uwanjani, lazima kidogo mwili uweke. Yaani moto.
Mkaukumbatia kabisa pale.
Ni mnakaa hivi. Baridi. Baridi. Baridi.
Hapa si joto kaka. Hapa joto.
Sawa Raisa. Sasa tumalize. Kwenye michuano klabu bingwa timu mbili kombe la shirikisho, tuzungumzie klabu bingwa. Nyinyi mnaanza away, wenzenu wanaanza away, lakini hapa pa Dar es Salaam.
Wenzetu tumewaombea.
Yanga.
Wenzetu tumewaombea. Wataanza hapa na Chamazi.
Wanaanza Chamazi afu wanarudi hapa.
Sasa wakishindwa hapa, sisi tuwe wengi.
Zalani.
Sawa. Kuchukua ubingwa Yanga ni utaratibu tu. Lakini kimataifa nimechukua timu 4 mimi. Mimi na nimechukua tu kwa sababu na watu wangu waende. Kwa nimewaombea Yanga, nimewaombea Azam. Mchezo ziwe nzuri sana. Na wafike mbali. Mimi sasa hivi nishachoka. Kila mwaka nabeba watu. Nishachoka. Kusaidia watu kunachosha kaka. Kwa mimi hapa ndugu yangu nataka furaha niwaone watu wenyewe wanapambana. Kwa Yanga wenyewe kwa game zao hizi za hapa. Wakishindwa basi tena zigo la msumari.
Swali la mwisho, una miss Morrison, mna miss Morrison?
Hakuna mchezaji alotutia hasara na kututoa boko kama Morrison.
Kwa nini?
Ametutia hasara.
Hasara gani?
Toka aje Simba hana faida yote.
Kabisa.
Labda comedy. Labda comedy.
Lakini aliokoa timu Niger.
Wapi lini? Mshahara anaopewa na hiyo kazi anafanya ni kidogo.
Kwa hiyo ana enjoy kwa hiyo. Umeona ameanza kunenepa shavu kule.
Wapi?
Si Yanga kule.
Kakwambia nani? Hakuna timu aliokaa muda mrefu toka aanze kucheza mpira zaidi ya Simba. Simba amekaa miaka ila kote kwa miezi 7 6 4 8 7 6. Mara kaiba gari, mara kaiba chips, mara sio kakafanyeje, mara yupo sehemu gani, mara sio yuko wapi. Simba amekaa muda mrefu. Kwa sababu gani? Simba anatumia akili. Tulia, anatumia akili. Kwa hii ndio klabu kubwa. Na ukizungumzia wachezaji wanapokea mishahara mikubwa, wapo Simba. Bro, angalia sasa hivi Aziz Ki. Njaa mbaya mpaka analala anakoroma. Atakufa.
Lakini wanasema kukoroma ni shibe.
Hii ndio wapi? We. Hakuna tajiri anakoroma.
Bosi kaweka hela pale.
Mtafutie Mo anakoroma.
Lakini wanasema anavuta zaidi ya M20.
Mtafutie Mo anakoroma. Ah, we, mmepigwa kaka.
Nyinyi mmemshinda hadi Manzoki.
Wapi? Manzoki sisi hatujamshinda.
Milioni 400 tu. Katoa jasho.
Acha kaka. Klabu yao na yeye walikuwa wana maneno mazuri wenyewe kwa wenyewe. Kwa ukienda sehemu unataka kuoa, kama mama na baba hawaelewani, huwezi kuoa. Mali shilingi ngapi hamsemi? Mali shilingi ngapi hamsemi? Ukija mnagia
Lakini walisema wanahitaji 400.
wameongelea wapi? Nitafutie clip, wameongelea wapi?
Afisa habari alisema bwana 400 tu.
Wapi? Wapi? Wameongelea wapi?
Simba 400 ikawashinda.
Hakuna, uongo. Uongo huo. Uongo. Ukienda sehemu kama familia yenyewe hawaelewani, sehemu hiyo ya nini? Na unaambiwa nenda ukaoe sehemu ambayo watu wanaelewana. Kaoe kwenye familia ambayo ina riski. Wenyewe wale wenyewe wa timu yao hawajaelewana.
Mwisho.
Player anasema miezi miwili, timu inasema mwaka mmoja. Unaelewa?
Sawa.
Tuona mlete mzungu. Mlete mzungu.
Sasa Isa, mwisho.
Ah, mzungu hatari sana. Ana balaa huyo.
Isa, yuko Aziz Ki, yuko Mayele, yuko TK Master. Nichagulie the best kwako katika watatu. Aziz Ki, Mayele, TK Master. Tuisila Kisini.
Wacha timu gani hao?
Si Yanga, kwani hawajui?
Yanga hamna player.
Hata dirisha dogo wasajili
Yanga hakuna pale wachezaji. Labda waje nani wafue jezi.
hadi mdaka mshale hamna
Hakuna. Kweli kaka, hakuna kaka.
kabisa.
Niambie AFCON kaenda nani? Banda kacheza AFCON. Wa Yanga. Kiakili tu. Kakona jezi hapo.
Asante sana.